Naam, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na wakati huu niko na kocha Mwinyi Zahera, shawahi kupita kwenye vilabu mbalimbali hapa Tanzania. Leo hii tuko naye hapa tuzungumze hasa zaidi kuhusiana na AFCON ambayo inaendelea pale Ivory Coast. Tupo kwenye kundi moja. Kocha Mwinyi Zahera ni Mkongo na sisi ni Watanzania, lakini na ameshafundisha timu ya taifa ya Kongo.
Na alifundisha timu ya taifa ya Kongo.
Tupo kwenye kundi moja, atatuambia analionaje lile kundi, lakini kwa ujumla AFCON ya mwaka huu ipoje? Mbona surprises zimekuwa nyingi sana? Kocha, heshima yako. Shikamoo.
Marhaba, habari?
Salama, habari ya majukumu?
Salama, nashukuru Mungu, niko poa, nashukuru Mungu.
Hongera sana kwa majukumu.
Asante sana.
Kocha, huko Namungo, lakini tuachane na Namungo, nataka tugusie AFCON ambayo kule sisi kama Watanzania, lakini wewe Mkongo ulishawahi kuwa mwalimu wa Kongo, tupo kwenye kundi moja. Mechi za kwanza za timu yako umeiona imetoka sare. Tanzania kwenye kundi lake mechi ya kwanza imefungwa goli 3-1 dhidi ya Morocco. Ulipata nafasi ya kutazama michezo hii ya raundi ya kwanza. Tuzungumzie kidogo kwenye lile kundi letu. Unaona ni kundi la namna gani? Kundi ambalo yuko Morocco, Tanzania, Zambia na timu yako Kongo.
Bon, unajua nani, ukiangalia kusumulizia nani hii AFCON. Wakati swali yako ya inakuja kuhusu nani, swali yako inaangalilia kundi ya DRC, Morocco na Tanzania. Nadhani ingekuwa vizuri kusumulizia kwanza, kuanza na AFCON yenyewe.
Yenyewe kwanza. Ndio.
Unasikia AFCON yenyewe, ukiangalia AFCON kuna mambo nani inabadilika sana, mambo mingi inabadilika kuhusu ma competition ya Afrika. Ikakuwa AFCON yenyewe, hata ikakuwa ma Champions League, Confederation, yote ina nani moya tofauti sana, inabadilika. Na inabadilika sababu gani? Ukiangalia AFCON inabadilika ni sababu ya mpira gisi unaendelea. Ukiangalia matimu yote ya AFCON, level ya wakocha vile vile inabadilika kufatana na miaka 5 6 nyuma, level inabadilika, level ya wachezaji inabadilika. Unakuwa na matimu kama Malawi, Mozambique, kuna wachezaji watatu, wane, watano wenyewe wanacheza nje, na ukisha kuwa na ile level ya wakocha ikaongezeka, level ya wachezaji inaongezeka. Wakati mnakuwa uwanjani, si muko 11 11, tofauti sasa inapunguka.
Ndio.
Wakocha, organization ya wakocha inaleta timu ikuwe bora, na maelekezo itaupewa kwa wachezaji. Hata timu msifuatie tena timu kwa jina ya nchi, unasikia?
Ndio.
Usiseme Mozambique, Malawi, unaona watu wanatia tu majina kubwa, Cameroon, Nigeria, Ghana, unasikia? Ila hawajue kama mpia sio tena majina ya nchi, unasikia? Sio majina ya nchi. Mpia ni kitu kitafanyika uwanjani, na kinafanyika uwanjani, gisi nakwambia, level ya wakocha inaongezeka, level ya wachezaji inaongezeka, inakuwa rahisi kwa matimu ndogo kufanya matokeo, sababu ni mechi moja. Okay, na njoo ile inatokea sasa. Mkiangalia matimu ma surprise iko mingi. Tukashuka sasa kwa kundi ya DRC, Morocco, Tanzania na Zambia. Ni kundi yenye iko kama makundi mengine. Siwezi sema kama ile ndio kundi kali, ngumu, ni kali kama matimu makundi ingine. Ila problem inakuwa ni sasa ni kufatana na lengo ya kila timu. Morocco anakuwa na lengo ya kwenda kucheza mpaka afike finali. Unasikia? DRC mara ya kwanza mkiangalia timu yetu ya DRC hakuna hata mchezaji mmoja wa ndani. Hakuna hata mchezaji mmoja wa ndani. Donc ukafatana na hiyo DRC, inakuwa sasa vile lengo yabo kubwa sana. Unasikia, lengo kubwa ni kwenda mbali. Na ile wanaona kama wachezaji wa ndani wangali na capacity moya yenye coach mwenyewe anaona kama bo nicheze na wachezaji wenye wanatoka matimu kubwa, wanatoka matimu kubwa, wanacheza maligi kubwa, Na level ya wachezaji inapanda. Ila sio garanti ya kusema kama unaweza kufanya vizuri. Sababu ile naliyosema ya kwanza, kama matimu inabadilika, Tanzania wako na wachezaji vile vile wengi, wenyewe walishacheza maligi kuu ya nje, unasikia? Wanacheza wachezaji wenyewe kuna ile level tactic kubwa sasa, wana kocha mzuri, na kufatana na mechi ya kwanza nadhani kama sio garanti ya kusema kama Tanzania alishaondolewa, itakuwa ngumu kwake. Kongo alifanya draw na Zambia, mechi itakuwa ngumu. No, chance ngali 50-50 kwa matimu zote ine. Ukiangalia inatokea jana Nigeria anamfunga nani? Ivory Coast. Na Ivory Coast anaweza akaondolewa mechi ya mwisho, anaweza akaondolewa.
Akaondoka mechi ya mwisho.
Yes, kama Ivory Coast anafanya draw na ule nani ule
Jana amepoteza jana.
anapoteza jana, mechi inakuja anaweza akafanya draw, na akaondolewa.
Na Equatorial
Yes, anaweza akaondolewa. Donc mnaona kama hata kufungwa ya Tanzania sio kusema kama ni kitu yenyewe inaweza ku wakate tamaa na kusema kama walishaondolea. No, mambo bahati ngali kwa matimu zote.
Lakini mwalimu, watu wengi wa Tanzania wanaamini kama zile timu ni mfupa mgumu, hatuwezi kuzitafuna. Kongo wanadhani yuko juu sana, Zambia yuko juu kiufundi. Mwalimu, ulivyoiona Tanzania kweli inaweza kafurikita kiufundi, inaweza nani?
Kiufundi ya kama mfundi naweza kukujibu tu kwa kusema kama mechi ya leo sio mechi ya kesho, mechi ya jana sio mechi ya kesho kutwa.
Sio ya kesho kutwa.
Unasikia? Mechi inaweza kupitikana leo iko hivi, kesho kutwa iko namna nyingine. Tuliona Nigeria hapa. Nigeria alishindwa kumfunga nani hapa? Alishindwa kumfunga sijui mechi ya kwanza hapa. Okay? Kweli. Mechi ya pili ukaangalia level ya Nigeria ni tofauti na mechi walifanya ya kwanza. Ivory Coast mechi walicheza ya kwanza, kila mtu anaona kama hata Nigeria atafungwa 3-4. Si hivi? Mechi ya pili inakuwa namna gani?
Anafungwa.
Anafungwa. Unasikia? Na ile watu wenyewe wanasema tuliona Kongo ilikuwa hivi, Morocco ilikuwa hivi. Ile ni mechi ya juzi. Mechi itakayokuja inaweza kuwa tofauti. Inaweza kuwa tofauti. Na mimi siwezi kusema kama mwalimu, unaniuliza kama mwalimu, takujibia hivi, takujibu kama mechi ya leo sio ya kesho. Kuna vitu watu wanaweza kuboresha kufuatana na mechi walicheza na mechi ikabadilika.
Na
Na ndio maana naona kama chance ya kila timu inabakia mechi mbili, kila timu ni mechi mbili ni pointi 6, na kila timu kufuatana na level ya matimu iko na chance ya kufanya chochote kinaweza kikatokea. Hakuna mtu mwenyewe alibeti kusema kama ule nani atamfunga nani. Huyu alifunga hapa ni nani?
Nigeria atamfunga Ivory Coast.
Hapana, Nigeria juzi ni Mozambique, eh?
Yule Mozambique alitoka sare ya 2-2 na Egypt.
Mekuku timu nyingine ina wina hapa, inamfunga Tunisia.
Namibia, Namibia akina Peter Shalulile.
Namibia. Nani alibeti? Hata draw, wewe ungebeti draw?
Hapana, huwezi kubeba.
Ungebeti draw boss? Hakuna. Sasa utaenda kusema kama Tanzania hawezi kumfunga Kongo.
Mwalimu, lakini msimuni kama kuna surprise sana, zile timu ndogo ndogo ambazo watu walikuwa wanafikiri zitaenda kufungwa magoli mengi zimekuwa zikionyesha ushindani mkubwa. Tuseme labda mpira wetu wa Afrika ni sasa umekuwa
Mpira unakuwa na kingine natoka kuambia kama level ya wakoch. Miaka 10 iliyopita kulikuwa wakocha walikuwa wanafundisha na license B, unafundisha timu ya taifa huko na license B. Huko kocha wa taifa kitu gani utaleta? Itakuwa shida sana. Unasikia? Me hapa wakocha wote wa matimu ya taifa ni wakocha wenyewe uko na ma level moya ya juu. Kia kwanza kile. Cha pili, zamani ilikuwa ukacheza na Malawi, wachezaji 24 wa Malawi wote wanacheza ligi ya Malawi. Ukacheza na Morocco, Morocco zamani kulikuwa hata wachezaji 10 wanacheza nje, wanafungwa. Malawi atafungwa 6-7. Si hivi? Tanzania ukacheza na Nigeria zamani, utafungwa ngapi? 4-7. Me hapa sasa Tanzania anakuwa na wachezaji 11 uwanjani, kuna wachezaji 5 6 wenyewe wanacheza, na wakati wanacheza nje, hata kama anacheza ligi ya pili ya tatu, kule ligi ya pili ya tatu level tactic. Tactic ni ile namna ya kushika maelekezo. Unasikia? Wachezaji walishakuwa na ile level. Wakati mnacheza AFCON sasa hapa huko uwanjani na wachezaji watatu, wane, watano uwanjani wenyewe kuna ile level tactic.
Tofauti hata ukakia na Morocco anacheza Chelsea, me huku kuna watu wenyewe wanaweza kukujibu, kukupatia jibu ya ile unatafuta kuwa propose. Kuna saa moya haikamate, me mara nyingi inakuwa nakamata, na kama inakamata njo ma surprise inakuwa. Mwe mnakuwa na jina ya nchi, amkuwe na uwezo wa wachezaji. Jina ya nchi ni Cameroon, Mali, Congo, DRC, Nigeria, Ivory Coast, Mali, Senegal. Si njo ba ile? Me ila ukatia Mali, ukatia Mozambique, mnasahau, mnawaza tu watafungwa. Me watafungwaje na wao huko na wachezaji wenyewe huko na level ya kujibia wale wa nani? Njo inakuwa hivi.
Tumalize na hii sasa, timu ya taifa ya Kongo ambayo wewe umeifundisha. Mechi ya kwanza wanatoka sare ya goli 2-2 dhidi ya Zambia.
Ndio.
Nafasi yao kwenye lile kundi kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata unaiona?
Ndio. Bo objectif ya nchi, objectif ya lengo ya taifa, raisi wa viongozi, watu wote lengo yao ni timu mwaka huyu iende semifinal. Semifinal. Unasikia? Semifinal ndio objectif ya Kongo mwaka huyu. Kufatana na wachezaji wanao. Unasikia? Ni mara ya kwanza tunakutanisha wachezaji wenye wanacheza first 11, matimu yenye wanatoka. Unasikia? Zamani tulikuwa na wachezaji wengi wanacheza Ulaya, me hawacheze first 11. Unasikia? Anaingia dakika 10, 15, mwingine anacheza Fulham. Fulham iko tu ni jina, ni mchezaji wa Fulham wa Kongo. Unasikia? Me first 11 kwa mwaka mzima kucheza hata dakika 90. Unasikia? Me tunamuita sababu anatoka timu kubwa Ulaya. Me acheze sana. Me fie hapa mwaka huyu wachezaji wote wanacheza, wengi huko first 11 ya matimu yao. Na ndio maana kufuatana na swali yako, lengo ni kwenda semifinal. Ile ndio lengo. Lengo na reality ya uwanjani ni tofauti. Ukiangalia gisi matimu iko sio garanti ya wewe kucheza semifinal.
Hili la mwisho, watu wengi wanajiuliza Fiston Mayele ambaye wanamfahamu, wanashangaa pale Kongo apate nafasi ya kucheza, anakaa benchi.
Okay.
Watu wanajaribu kuhoji hili.
Ile inatokea kwa coach. Inatokea kwa coach mwenyewe. Sababu gani? Naliwaambia hapa mara ya kwanza kama Kongo hakuna mchezaji hata mmoja wa ligi kuu ya Kongo mwenye anacheza. Kongo kuna Vita Club, kuna TP Mazembe, mtimu ya taifa hakuna mchezaji hata huyu umoja. Na ile vile vile coach anaona kama ukacheza Morocco, bon, isipokuwa nani anacheza Inonga, anacheza first 11. Me ila coach anaona sa vile ana mchezaji anacheza striker, anacheza Brentford Wissa, anacheza kuna Makambo anacheza Galatasaray, anacheza Champions League. Okay? Na anafunga kule ku Champions League. Ana mchezaji fulani anacheza, unaona kocha anapanga kufatana na wale wachezaji wenyewe wanacheza mashindano makubwa, na kule mashindano makubwa ya Ulaya Champions League unafunga, unasikia? Na ndio maana Mayele kwake yeye anacheza Afrika, anacheza timu yenyewe hata Samoa finale ya Champions League haiyaenda. Unasikia? Kufuatana na ile ndio maana unaona Mayele mara nyingi anaingia. Okay? Ndio sababu.
Kocha, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, huyu alikuwa ni kocha Mwinyi Zahera ambaye tumezungumza naye hapa kuhusiana na mashindano ya AFCON ambayo yanafanyika pale Ivory Coast. Mimi ni Sostenes.